Moja kati ya alama zinazoutambulisha mkoa wa Arusha ni mzunguko wa mnara wa Azimio la Arusha. Mnara huu ulio jirani kabisa na kituo cha afya Kaloleni ni kumbukumbu ya Azimio la Arusha la mwaka 1967. Ofisi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha zipo pembeni ya barabara kuu ya kuelekea Namanga maarufu kama barabara ya Moshi Nairobi. TAKUKURU TV inapata fursa ya kutembelea ofisi hizi za TAKUKURU Arusha na kuongea na mkuu wa TAKUKURU wa mkoa na naibu wake kuhusu utendaji kazi wa mkoa wa mwaka 2019-2020. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha Bwana James Ruge anaanza kueleza utekelezaji wa majukumu ya ofisi hiyo.
Kazi zote tunazozifanya kama TAKUKURU tunazingatia sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kwa utaratibu huo tunafanya chunguzi, tunafanya elimu kwa umma na tunafanya uzuiaji rushwa. Niseme kwamba katika kipindi cha mwaka 2019 hadi mwaka huu tuna mafanikio mengi, na kwenye chunguzi zetu tumefanya mambo kadhaa, hasa kufanya chunguzi zinazorejesha kodi ya serikali. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kufanya chunguzi zinazohusiana na matumizi sahihi ya fedha za ujenzi wa miradi ya serikali. Tunazungumzia miradi kama ya afya, miradi ya elimu na miundombinu ya barabara. Vile vile tunafanya chunguzi zinazohusiana na ushirika. Ushirika tunamaanisha kwamba AMCOS, vyama vya wakulima, vyama vya wafugaji. Hapa Arusha tuna vyama vya wafugaji. Kwa hiyo tunafanya chunguzi zinazohusiana na ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka kwenye upande huo wa ushirika. Vile vile tunafanya chunguzi zinazohusiana na wananchi na mali zilizodhulumiwa. Kwa hiyo tunarejesha kulingana na sheria yetu fedha zote, mali zote, kwa maana ya nyumba, kwa maana ya magari, kwa maana ya mashamba ya wananchi ambao walitufikia sisi kwa ajili ya kupata msaada huo. Labda nifafanue kidogo. Kwenye utendaji wetu katika kipindi hiki ni kwamba fedha ya serikali ya kodi ambayo tumeirejesha ni bilioni 4 na milioni 300. Fedha ambayo tumewasaidia wananchi kwa kipindi hiki ni bilioni 1 na milioni 100, na fedha za ushirika SACCOS ambazo tumezirejesha kwenye vyama husika ambavyo imewasaidia wale wananchi, wale wakulima kununua matrekta, kutengeneza pembejeo ni karibu milioni 600. Kimsingi katika kipindi hiki tumerejesha bilioni 6 na milioni 400 katika kuhakikisha kwamba maendeleo, kodi ya serikali, miradi ya maendeleo inakwenda katika eneo lake kiusahihi. Na mwisho niende very specific ni kwamba tunafanya chunguzi zinazohusiana na maliasili ya nchi hii. Tunazungumzia vitalu vya uwindaji kwenye mambo ya utalii na vitalu vya madini.
Naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha Bi Zawadi Ngailo anazungumzia ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo unaofanywa na TAKUKURU.
Kwa mwaka wa fedha 2019 na 2020, ofisi iliweza kufanya ufuatiliaji wa miradi 48 ambayo ilikuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 12.
Je, ni faida gani zimepatikana kwa TAKUKURU kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo?
Faida nyingi kwa kweli ambazo zimepatikana kutokana na majukumu haya. Na majukumu haya kimsingi yanatoka katika dawati la uzuiaji rushwa ambalo linatupa jukumu la ufuatiliaji wa miradi hii ya maendeleo. Kwa hiyo kama ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha tumepata faida nyingi kwa kweli. Kwanza ni ile response ambayo tunaipata au ule mrejesho ambao tunaupata kutoka kwa wananchi. Wananchi wanapowaona mmeenda katika sehemu zile mkiwa mnafuatilia hatua kwa hatua, na katika sehemu nyingine unakuta mradi ndio kwanza uko katika hatua za awali kabisa. Kwa hiyo wanapoona ofisi na mnapojitambulisha kama ni ofisi ya TAKUKURU na mmeenda kufuatilia mradi husika, inawapa moyo kwamba serikali Iko inafuatilia kwa karibu fedha ambazo nyingine zinatokana, kama tunavyofahamu, zinatokana na kodi za wananchi. Lakini pia miradi ambayo ilikuwa na makasoro, kuna miradi mingine inapatikana na kasoro. Zile kasoro zinapobainika mapema, kunakuwa na vikao ambavyo vinasaidia katika kurekebisha hizo kasoro kabla miradi ile haijakamilika. Maanake tunafahamu kwamba ikishakamilika ile miradi, hata kama mmegundua zile kasoro, kinachofanyika tu sasa ni kuanza kupelekana mahakamani, lakini hasara tayari inakuwa imeshapatikana. Kwa hiyo ni faida ambayo tunaiona sisi ni faida kubwa sana, inasaidia kurekebisha ile miradi kabla haijafika katika hatua za mwisho na kufanya labda itekelezeke chini ya thamani au isilete yale matokeo ambayo yanategemewa.
Mfano wa mradi uliofuatiliwa kwa karibu na TAKUKURU mkoani Arusha ni mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 500. Mradi huu umegawanywa katika sehemu 12, hivyo kuwa na mikataba ya zabuni 12 kwa madhumuni ya kurahisisha utekelezaji. Mikataba hii kwa kutaja michache ni ile ya zabuni ya kujenga mabwawa ya maji taka, kujenga mitambo ya kutibu maji safi, kukarabati na kutanua mradi wa maji safi na zabuni ya kuchimba visima virefu vya maji, na yote imelenga kukabili changamoto ya mfumo wa maji taka na ukosefu wa maji safi na salama jijini Arusha.
Kama tunavyofahamu, kabla ya mwaka 2015 kurudi nyuma, kulikuwa na tatizo kubwa sana la maji, ambapo mahitaji ya jiji ya watumiaji wa maji kwa jiji la Arusha ilikuwa ni lita milioni 96 kwa siku, lakini uwezo wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Arusha kutoa maji ulikuwa ni lita milioni 47 kwa siku. Sasa serikali kupitia mamlaka ya maji na usafi wa mazingira iliamua kutekeleza mradi mkubwa wa maji kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, ambao unagharimu shilingi bilioni za Kitanzania takriban shilingi bilioni 520.
Akiongea kuhusu mradi huu wa maji, hasa kipengele cha zabuni ya ujenzi wa visima 11, mwakilishi wa mratibu wa mradi Mhandisi Julius Matiko anasema.
Mradi ulianza mwaka 2017 kwa ujumla wake, na tunategemea kwamba kufikia Juni 2022 mradi huu utakuwa umekamilika kwa 100%. Sasa moja kati ya vipengele 12 au mikataba 12 ya mradi huu mkubwa ni mradi wa uchimbaji wa visima 11 ambao ndio tunauzungumzia kwa hapa sasa. Huu mradi ulianza tarehe 9 Novemba mwaka 2017 na ulimalizika tarehe 12 Agosti mwaka 2019. Na ulianza mkataba huu ulikuwa ni wa uchimbaji wa visima virefu 11 ambavyo vina mita 300 kwa kila kisima. Na matarajio yetu ilikuwa ni kupata lita milioni 22 kwa siku kutokana na maji yanayotoka kwenye visima tajwa. Na mpaka sasa tunaweza kupata lita milioni 17 kwa siku.
Je, utekelezaji wa mradi huu wa visima 11 unaojumuisha ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji umekuwa na faida gani kwa umma? Ni akina nani wamenufaika?
Ni mradi ambao umeboresha upatikanaji wa maji, lakini pia kiwango cha maji yenyewe. Na ni mradi ambao umefika sehemu nyingi sana kwa mkoa huu wa Arusha, na miundombinu yake inaonekana kabisa. Kwa hiyo ni mradi ambao huwezi ukasema kwamba unajificha, uko wazi na wananchi wanauona na wanaona yale mabadiliko kabla ya mradi na baada ya mradi.
Wanufaika wa mradi huu hasa mkataba huu wa visima 11 ni wananchi ambao wanapata maji. Kufikia sasa wananchi takribani 85,000 wanapata maji, wanapata huduma ya maji ambayo hawakuwa nayo kabla ya mradi huu. Pili, kuna wanufaika ambao Wamepata faida ya fidia kutokana na maeneo yao ambayo tumeyatumia kupitisha miundombinu ya maji kwa maana ya wayleave, yani njia ya kupitisha bomba pamoja na maeneo ya uchimbaji wa visima. Na wanufaika hao ni takriban 118 ambao wamelipwa kiasi cha milioni 286.
Baadhi ya wananchi walioongea na TAKUKURU TV jijini Arusha ni mashuhuda wazuri wa faida za mradi huu wa maji.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana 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 sana, kulikuwa ile eneo lote hakuna maji, tulikuwa tunadili na maji ya kisima, na kulikuwa kuna sehemu moja tu kuna bomba la kijiji lilikuwa linaitwa maji ya chumvi kabisa, yani ya magadi kabisa. Tumekimbizana na hilo, tukaja tukawekewa mabomba, maji bado yakawa yana chumvi. Tulivyotengenezewa bomba, huu mradi ulivyokuja sasa, tumefaidika sana sana. Maji sasa hivi yanatoka kila siku, maji masafi, maji mazuri, tunakunywa. Maana mwanzo wakati tunachota kwenye hilo bomba la kijiji ilikuwa inabidi maji ya kunywa tuchukue magari tukachote maji mjini kati ya kunywa, ya kupikia, yani haya ya mengine yanakuwa ya matumizi madogo madogo. Lakini toka huu mradi umeanza, maji yanatoka kila saa, hata ukifungulia hapo bomba maji yapo yanatoka mengi, full time kuna maji. Manufaa ni mengi kusema kweli, manufaa ni mengi, ni mengi, ni mengi. Ile kuamka alfajiri, maana bila kuamka usiku wa manane, saa 9, saa 8 kwenda kupanga foleni, ilikuwa huwezi kupata maji. Kwa hiyo imetusaidia sana sana sana. Unakuta watoto kumtoa msichana wako kwenda kuchota maji na hali halisi ya mara vibaka, mara wamekimbizwa, mara nini, hiyo sasa hivi hakuna tena. Ukija sasa kwenye mambo ya watoto na shule, maana asubuhi lazima mtoto adamke akachote maji, atoke kuchota maji, arudi ajiandae kwenda shule. Muda bado pia hapo anachelewa mtoto shule, au unakuta sasa siku nyingine anafika huko mara maji yamekatika, ile bomba la kijiji maji hayatoki tena, changamoto. Unakuta sasa siku za kufua nguo za shule maji hakuna. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana. Tunashukuru sana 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 kwa mradi mpya kuja na sisi kupata maji kwa muda wote ambao upo.
Nashukuru kweli kwa mradi wetu huu wa maji, umetusaidia sana kwa sababu maji yanatoka kila siku jamani. Yaani sipati hata shida ya maji. Maji yanapatikana kwa wakati wote, maji yanatoka. Lakini miaka ya nyuma ndugu yangu jamani, tulipata shida. Maji tunafatia mbali. Maji tunasomoa kwenye visima, visima vya maji. Wamama unaenda ukirudi hata mboga umebandika jikoni haipo, jiko halipo, mboga yenyewe haipo, imeibiwa. Kwa hiyo tunashukuru hasa mradi huu wa maji. Manufaa mimi niliyopata kwenye huu mradi, kweli sasa hivi nafanya biashara zangu kwa uaminifu. Kwa sababu nikiamka maji yapo, sipati shida ya kusema nikatafute maji. Na pia watoto wakienda wakienda shule wanaenda wakiwa wasafi kwa sababu maji yapo. Lakini zamani ilikuwa ni shida. Maji ukitafuta maji mpaka urudi ufanye usafi, watoto watachelewa, wewe mwenyewe kiuchumi unachelewa. Lakini kama sasa hivi nafuga kuku zangu hapa, sina shida. Kweli maji yamenisaidia kwa upande fulani, yani nashukuru sana. Ila tu kitu tunachotaka kirekebishwe labda mambo ya nini? Ya bili. Bili ndo tunaona kuwa kama mimi matumizi yangu sio mengi, lakini nashangaa bili ikija inakuwa kubwa.
Bwana Rashid Juma Chidi ni mwenyekiti wa mtaa wa Msasani jijini Arusha, moja kati ya maeneo yaliyonufaika na mradi wa visima 11 vya maji. Hapa anaelezea hali ilivyokuwa awali na ilivyo sasa.
Unaliona ili bomba hapa, ili bomba lina historia kwa wananchi wa mtaa Msasani. Maisha ya wananchi hawa zaidi ya 22,000 yalikuwa yanategemea bomba hili hapa. Lakini foleni ilikuwa ni kubwa mno, watu wanaamka saa 7 usiku, saa 8 usiku kwa ajili ya bomba hili hapa kutafuta maji. Watu wanapanga foleni saa 7 usiku mpaka kesho yake saa 8 mchana, mtu anabahatika kupata ndoo mbili. Lakini leo tunashukuru serikali yetu imefanya kazi kubwa. Leo watu wana maji ya kunywa safi na salama kwenye majumba yao. Lakini zamani eneo hili unaloliona, wananchi walikuwa wanajazana eneo hili mpaka kule, kupanga foleni zaidi ya 4. Unajikuta mtu mpaka hajafikiwa hapa anapata ndoo moja, ndoo mbili kwa siku. Hao wengine wanakosa kabisa.
Ushirikiano huu kati ya AUWASA na TAKUKURU katika kufuatilia utekelezaji wa mradi huu wa maji jijini Arusha umetuma ujumbe gani kwa jamii na watekelezaji?
Kwa kufuatilia mradi huu kama ambavyo umesema, ofisi ilishirikishwa katika ufuatiliaji wa mradi toka ukiwa unaanza. Sasa kama ofisi kuna faida nyingi ambazo tunaziona baada ya kazi au jukumu hili kuanza kufanyiwa kazi. Jambo la kwanza, kwa sababu ufuatiliaji ulianza toka mradi ukiwa katika hatua za awali kabisa au hatua za mwanzo, ilisaidia kuleta awareness au uelewa. Wananchi walielewa kwamba kuna jambo, yani kuna mradi ambao unaendeshwa na serikali, lakini wakati huo huo pia walielewa kwamba serikali inaufuatilia kwa karibu mradi husika. Kama tulivyosema mwanzo kwamba ni mradi wa bilioni 500. Kwa hiyo una fedha nyingi, ulihusisha wakandarasi wengi. Kwa kuhusisha wakandarasi wengi na ofisi ya TAKUKURU inafuatilia kwa karibu utekelezaji, iliweza kuleta ule ujumbe kwamba hii ni fedha ambayo serikali jicho lake linauangalia kwa 100%. Kwa hiyo hata inamaanisha walivyokuwa wanautekeleza, walikuwa wanatekeleza wakiwa nalo hilo kichwani kwamba tukiharibu inamaanisha tutabainika dakika moja, kwa sababu tayari ilikuwa kama tunaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo imesaidia pia katika kutekeleza mradi katika kiwango ambacho serikali ilikuwa inakitarajia, lakini pia kwa matunda ambayo wananchi walijua watayapata baada ya mradi kukamilika.
Kupitia mradi huu tumeweza kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na vyombo vingine vya dola. Kama tunavyofahamu, tumewahi kusikia baadhi ya maeneo visima vikichimbwa, mara nyingine kunatokea udanganyifu, wakati mwingine urefu wa visima uliochimbwa na taarifa zinazotolewa zinakuwa zinatofautiana, ama ni udanganyifu au ni makusudi. Lakini sisi tuliona sisi tulichukua hatua ya kushirikiana na wenzetu moja kwa moja ili tufanye kitu ambacho kinaitwa real time monitoring, kwa kuwashirikisha wenzetu wa TAKUKURU pamoja na Usalama wa Taifa kwa ajili ya kuthibitisha urefu wa visima ambavyo vilichimbwa. Kwa hiyo tuliandaa hayo mazingira na tukapita kwa kila kisima, tukafanya vipimo, tukajiridhisha na wao wakajiridhisha kwamba urefu ulioandikwa kwenye nyaraka ndio ambao umekabidhiwa kwa serikali. Faida tuliyoipata kutokana na ushirikiano huu, kwanza kabla hatukupata dosari yoyote kutokana na ushirikisho, hatukupata dosari yoyote kwenye uchunguzi uliofanyika. Lakini pia tulipata faida kubwa sana. Kwanza sisi wenyewe watekelezaji wa mradi tulijenga kujiamini kwamba tunaweza kuwa tunafanya kitu sahihi. Kwa hiyo ile kujenga kujiamini kumetupa nguvu ya kuendelea kusimamia mradi kwa kujiamini zaidi. Lakini vile vile ile hali ya kujua tu, hata kama ni watekelezaji wa mradi, wakandarasi au wasimamizi au wahandisi washauri, ile hali ya kujua tu kwamba tunashirikiana na wenzetu wa TAKUKURU kufanya monitoring ya utekelezaji wa miradi unawafanya wao wawe makini sana katika kusimamia mradi. Kwa maana hiyo tunategemea kwamba kwa kufanya hivyo tunategemea kupata miradi ambayo imesimamiwa kwa makini na kwa ubora unaotakiwa.
Wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Usemi ambao TAKUKURU inauenzi kwa kuendelea kuhimiza ushiriki wa kila mwananchi na mdau katika mapambano dhidi ya rushwa, kama anavyosema mkuu wa TAKUKURU Arusha Bwana Ruge.
Nitoe wito wa msingi kabisa kwamba wananchi waendelee kuiamini serikali, wananchi waendelee kuiamini TAKUKURU kwa sababu TAKUKURU tupo kufanya kazi. Wananchi watoe taarifa na tutaendelea kutekeleza maelekezo ya serikali kulingana na utaratibu na sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Rushwa na ufisadi Tanzania tumechoka, na haki za wanyonge zimedhulumiwa sana. Watanzania tuungane na TAKUKURU tuwakomeshe.
Rushwa. Rushwa na ufisadi Tanzania tumechoka, na haki za wanyonge zimedhulumiwa sana. Watanzania tungane na TAKUKURU tuwakomeshe mafisadi.